Kwenye maisha kuna aina mbalimbali za utumwa ambazo watu wanakuwa nazo, na unaweza ukawa unaishi haujui kama uko katika hali fulani ya utumwa, lakini ukweli ni kwamba kuna aina ya utumwa ambao unakusumbua, na usipokuwa makini unaweza ukajikuta utumwa huu unaendelea maisha yako yote bila wewe mwenyewe kujua kitu cha kufanya. Ndio maana leo nataka nikufundishe aina kuu tatu za utumwa ambazo watu wengi sana wamekuwa ni watumwa katika hizo, lakini bila kujua wamejikuta wanaendelea, na wengine mpaka wamezeeka, mpaka wameondoka duniani wakiwa bado ni watumwa. Aina ya kwanza ya utumwa tunaita ni public approval slavery. Public approval slavery ni aina ile ya utumwa ambayo mtu anakuwa mtumwa wa maoni ya watu. Mtu anakuwa mtumwa kutaka kuridhisha watu. Kwa nini huu ni utumwa? Kwa sababu unajikuta unaishi katika hali ya kutaka kuridhisha watu tu. Kuna watu wameingia kwenye madeni kwa sababu wamelazimika kununua magari ya bei ghali kwa sababu ya kuwaridhisha watu. Wamejikuta kwenye madeni kwa sababu wamelazimika kupanga nyumba za gharama kubwa sana juu ya uwezo wao. Wamenunua nguo za gharama kubwa sana kuliko walivyoweza kwa sababu tu wametaka kuridhisha watu. Public approval slavery ni ile hali ya mtu kuwa sensitive sana, anakuwa makini sana na watu wanasema nini. Kuna watu leo wanajua kabisa kwamba pengine mahali walipo sio sahihi au wanachokifanya sio sahihi, lakini kwa sababu ya utumwa wa namna hii wamejikuta wanashindwa kufanya maamuzi. Kuna watu ambao wanashindwa kuchukua maamuzi. Pengine hata wewe unajua kabisa kuna maamuzi fulani ni sahihi unatakiwa kuyafanya, lakini unaogopa kuyafanya, unaacha kuyafanya kwa sababu swali lako kubwa linakuwa ni kwamba watu watanionaje, watu watasemaje. Unataka kuwaridhisha watu. Kwa namna hii unaweza ukajikuta mpaka unazeeka, unakuwa mtu mzima, unakuwa ni mtu ambaye unashindwa kupiga hatua kwenye maisha yako kwa sababu ya maoni ya watu yanaendesha maisha yako badala ya vitu vya msingi ambavyo unakuwa navyo. Kwa unaweza ukawa ni mtumwa wa public slavery. Watu ambao ni watumwa wa public slavery ni kwamba hawawezi kufocus kwenye kitu kimoja kwa sababu wao wanaangalia watu wanataka nini. Ingekuwa mchezaji mpira tungesema ni yule mchezaji ambaye anaendeshwa na jukwaa, yeye hafuatilii maelekezo ya kocha, yeye anaangalia watu wakishangilia ndio anachokifanya. Kwa hiyo hata nawe pia lazima ujikague. Kuna watu wengi sana wamekaa katika utumwa kwa muda mrefu sana na imesababishia washindwe kupiga hatua kwenye maisha yao. Aina pili ya utumwa tunaita career stuck slavery. Career stuck slavery ni utumwa ambao unaambatana na wewe kufanya kitu ambacho hukipendi, kufanya kitu ambacho hujakikusudia. Tafiti nyingi sana zimeonyesha watu wengi sana wapo kwenye utumwa maalum kabisa hasa katika kipindi hiki ambacho tunaishi. Inawezekana wewe ni mmoja wapo pia. Upo katika kazi ambayo unajua kabisa ni kitu ambacho hukipendi kabisa maishani mwako, ni kitu ambacho unakichukia pengine, ni kitu ambacho utamani kuendelea kukifanya, lakini umejikuta kwa namna fulani tu umekwama katika hiyo hali na unashindwa kutoka. Kuna watu ambao walikuwa wanaanza kufanya vitu wakasema ngoja nijishikize kidogo alafu baadaye nitaacha, lakini mpaka leo ni miaka 10, miaka 15, wengine miaka 20 wameendelea kupiga time katika jambo lile lile. Pengine kuna mtu alikuwa anasema ngoja nifanye tu kitu kidogo alafu baadaye nitaacha, lakini mpaka leo amejikuta akiwa katika utumwa. Inawezekana nawe pia ni mtumwa katika hili, na kama hili jambo linakusumbua pia nitakueleza namna gani unaweza ukatoka kwenye hali kama hiyo. Lakini hebu jiulize, pengine wewe ni mtumwa katika career stuck slavery, uko katika aina ya utumwa wa kufanya kitu ambacho hukipendi. Unajua zamani watu walikuwa wanalazimishwa, wanachukuliwa utumwa, wanapigwa, wanafungwa minyororo, lakini siku hizi watu watumwa wafungwa minyororo. Unakuta anaamka mwenyewe asubuhi anaenda kufanya kitu ambacho ukweli ni kwamba ni kama utumwa, kwa sababu hakipendi, anatamani kutoka pale, lakini hajui atafanyaje. Na leo nitakufundisha pia namna gani unaweza kutoka kwenye utumwa namna hiyo. Aina tatu ya utumwa tunaita relationship slavery, utumwa wa kimahusiano. Kuna watu wengi sana ambao katika mahusiano na mahusiano yamekuwa kama utumwa kwao. Hakuna ule upendo wa dhati katika yale mahusiano. Kuna wengine walipoanza yalikuwa yanaendelea vizuri, yalianza vizuri, lakini sasa hivi love imeondoka, kuna feelings anymore. Wengine wanateswa katika yale mahusiano, wengine hata kupigwa pia, wanapata hata physical abuse, wanapigwa katika yale mahusiano. Kuna watu wako katika utumwa wa kimahusiano. Ukweli ni kwamba anatamani atoke lakini ajui afanyeje, anatamani abadilishe lakini ajui afanyeje. Ni kama vile analazimishwa. Ninaposema utumwa, tafsiri yake ni kwamba hauna mamlaka, hauna uhuru. Kuna vitu unatamani kufanya lakini unashindwa. Wengine potential zao zimekufa kwa sababu wameingia katika mahusiano ambayo ni ya kitumwa, hawezi kufanya chochote. Kuna watu ambao nimeshakutana na watu wengi sana, unakuta yuko ndani anaambiwa usitoke, usifanye chochote. Ni utumwa wa muda mrefu ambao mtu huyu anakutana nao. Na inawezekana hata na wewe pia upo katika utumwa wa namna hii na leo hujui ufanye nini. Kwa hiyo hizi ni aina tatu za utumwa kuu ambazo watu wengi sana wamekutana nazo. Lakini swali la kujiuliza la msingi ni kwamba kwa nini watu wanaendelea kuwa katika utumwa wa namna hii? Ziko sababu tatu kubwa zinazowafanya watu waendelee kuwa katika utumwa kwa muda mrefu. Sababu ya kwanza, tuna kitu tunakiita passive attitude. Passive attitude ni ile mtazamo kwamba jambo litabadilika lenyewe. Kuna watu wengi wanaendelea kwenye utumwa, inawezekana ni utumwa wa kazi, utumwa wa biashara, utumwa wa mahusiano, au utumwa wa public approval, kutaka maoni ya watu.
Kuna namna fulani mtu anafikiri kwamba hiki kitu kitabadilika tu chenyewe. Kwa sababu hiyo anajikuta anaendelea katika utumwa ule kwa muda mrefu, kwa sababu hakuna hatua ambazo anazichukua. Kwa hiyo ni sababu mojawapo inafanya watu waendelee kukaa katika utumwa. Sababu ya pili inafanya watu waendelee kukaa kwenye ule utumwa ni kwa sababu wamepoteza thamani yao. Kuna watu kwa mfano kwenye mahusiano wamepoteza kabisa thamani yao, au kuna watu kwa sababu katika kazi wanaoifanya wameshakuwa utumwa kiwango cha kutosha mpaka thamani yao imepotea. Hawaamini kama wao wanaweza kufanya vitu vikubwa, hawaamini kama wao wanaweza kufanya mambo ya tofauti, hawaamini kama wanaweza kubadilisha maisha yao zaidi walivyo nayo sasa hivi. Kwa hiyo inasababisha waendelee kukaa katika hali ile kwa muda mrefu. Lakini jambo lingine ni kwa sababu watu hawa wamekata tamaa. Watu wanaendelea kukaa kwenye utumwa kwa sababu wamekata tamaa. Unajua mtu kishakata tamaa maana yake hufanyi juhudi yote ya kutoka katika utumwa. Sasa inawezekana hata na wewe upo katika hali ambayo umekatia tamaa mahusiano yako, umekatia tamaa kazi yako, umekatia tamaa biashara yako, umekatia tamaa ndoto yako. Na kwa sababu hiyo umejikuta ukiwa katika utumwa ambao haukutarajia. Pengine lazima uangalie katika hizi sababu tatu ni sababu ipi ambayo imekuchangia wewe ukae katika utumwa ambao sasa hivi unao. Lakini ziko njia tatu za haraka ambazo unaweza ukazitumia kufanya maamuzi na kutoka katika utumwa ambao unao. Cha kwanza kabisa tunasema jifanyie tathmini. Evaluate yourself. Jaribu kujitathmini. Kwa mfano, katika utumwa huu ambao nimezungumza wa aina tatu, kuna utumwa wote ambao unakuhusu? Jaribu kutafakari. Je, ni utumwa wa kimahusiano? Utumwa wa kupenda sana maoni ya watu? Kuendeshwa na maoni ya watu na mawazo ya watu, je? Au pengine ni utumwa wa kazi, career stack, au katika biashara? Ni utumwa gani ambao unao? Lazima ujifanyie tathmini. Ukishagundua aina ya utumwa ambao unakukabili, cha pili unachotakiwa kufanya ni kuwa na determination. Unaamua kwa dhati kabisa kwamba mimi kuanzia leo nachukua hatua za kutoka katika aina ya utumwa. Kuna watu wengi sana wameshajua katika utumwa walioko, lakini hawajawahi kufanya maamuzi ya dhati kudetermine. Kudetermine tafsiri yake ni kwamba kuwa tayari kufanya chochote kinachohitajika ili utoke katika utumwa. Watu wengi hatua wanaikosa sana. Watu wengi sana wapo katika utumwa, lakini kama vile wameridhika, kama vile hawajafanya maamuzi ya dhati kutoka katika ule utumwa. Wewe fanya maamuzi, determine kutoka katika utumwa. Dhamiria kabisa kwamba mimi nataka nitoke katika utumwa, sitaki kuendelea katika utumwa. Na hatua ya tatu na ya mwisho unatakiwa kufanya, take step. Anza kuchukua hatua. Ukishajua tatizo lako, umeevaluate. Cha pili, umeshaangalia, umeshadetermine, umeshafanya maamuzi ya dhati kutoka moyoni kwamba nataka kubadilisha kazi, nataka kutoka kwenye utumwa wa mahusiano, sitaki tena kuendeshwa na maoni ya watu, nataka kufanya kitu ambacho nimekichagua. Cha tatu unachotakiwa kufanya ni kuchukua hatua. Na hii hatua usisubiri iwe hatua kubwa sana. Anza na hatua ndogo unaweza kuifanya. Hatua ya kwanza inawezekana kuzungumza na mtu tu, unaenda kupata naye ushauri. Hatua nyingine inawezekana ni kuanza kufanya jambo fulani, kuanza kutafuta kazi nyingine. Lakini lazima kuwe na kitu ambacho unakifanya kuelekea katika uhuru wako. Napenda nikukumbushe tu kwamba watu hawatoki katika utumwa kwa sababu wanalia. Watu wanatoka katika utumwa kwa sababu wameamua. Na hivyo leo lazima uamue kutoka katika utumwa ambao unakukabili ili usipoteze maisha yako yote ukiwa ni mtumwa. Ningependa uniandikie hapo chini katika comment. Je, kuna aina yoyote ya utumwa kati ya huu ambao nimezungumzia ambao unakukabili? Na je, unapanga kufanya nini kutoka katika utumwa huu? Na mimi nitakushauri zaidi. See you